Kwa hiyo kwa upande wa Nelson Sakaguchi alikuwa ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo ulikuwa ni muda wa yeye kusubiri benki yake ianze kupokea faida kama ambavyo mkataba ulikuwa umesainiwa. Mwezi April mwaka huu 1996, Nelson Sakaguchi akapokea fax nyingine kutoka kwa gavana wa benki kuu ya Nigeria, kumuomba waonane tena jijini London kwa ajili ya mazungumzo maalum. Wiki mbili baadaye Nelson Sakaguchi akasafiri kutoka Brazil mpaka jijini London kama ambavyo walikuwa wamewasiliana na gavana wa benki kuu. Safari hii kwenye hiki kikao cha pili, gavana wa benki kuu ya Nigeria, Paul Oguma, alikuwa amefika akiongozana na waziri wa usafiri wa anga Alhaji Lefindi Rashid pekee. Kwenye kikao hiki gavana wa benki kuu aliibua hoja mpya kabisa ambayo Sakaguchi hakuitarajia. Gavana akamweleza bwana Sakaguchi kwamba kuna mabadiliko yametokea kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege unaojengwa Abuja. Waziri wa usafiri wa anga akafanya presentation nyingine kali kweli kweli. Michoro kibao ya kihandisi na mahesabu kibao ya kihasibu yakatolewa. Kwa ujumla kwenye kikao hiki walikuwa wamemuita Sakaguchi kumweleza kwamba serikali na mkandarasi wamepitia upya mpango wa ujenzi na wamefikia uamuzi wa kuupanua zaidi na kuongeza vitu kadhaa kwenye uwanja ambavyo havikuwemo kwenye mpango wa awali. Kwa maana hiyo bajeti ambayo ilikuwa imepangwa awali haingeweza kutosheleza ujenzi kulingana na ujenzi huu mpya unaokusudiwa. Wakamweleza kwamba inahitajika kiasi cha dola milioni 20 nyingine kwa ajili ya kukamilisha ujenzi kwa mpango huu mpya wa serikali. Wakamuhakikisha kwamba faida ambayo benki yake itapokea itaongezeka kwa zaidi kama ambavyo uwekezaji wao watauongeza. Sakaguchi mwanzoni akaanza kuleta ngumu kwamba ni ngumu kwake kushawishi tena benki yake kutoa kiasi hicho cha fedha kwa sababu hata kiasi cha kwanza kilichowekezwa kimepatikana kwa ugumu sana. Gavana na waziri wakamweleza kwamba kama itashindikana kwa benki ya Sakaguchi kuwekeza ziada ya dola milioni 20, itakuwa ni hasara kwa pande zote mbili. Serikali ya Nigeria watakuwa wamepata hasara kwa sababu itachukua muda mrefu zaidi kutafuta mwekezaji mwingine na kisha ujenzi ndio uanze. Na pia wakampa tahadhari kwamba unaweza ujenzi huo usifanyike tena kabisa na ukakwama moja kwa moja. Pia kwa benki yake Sakaguchi itakuwa ni hasara maana kama ujenzi utakwama, maana yake hata uwekezaji ambao benki yao wameufanya utakuwa ni hasara. Kwa sababu kwa mujibu wa mkataba watalipwa mtaji wao wa uwekezaji na faida kutokana na uendeshaji wa uwanja huo wa ndege pindi ukikamilika. Kwa lugha nyingine kulikuwa hakuna namna. Ilikuwa ni lazima Sakaguchi atafute fedha hizo kiasi cha dola milioni 20 na kuingiza tena kwenye shughuli ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abuja. Makabrasha mapya ambayo tayari gavana wa benki kuu na waziri walikuwa wameandaa yakawekwa mezani na kusainiwa. Sakaguchi akaahidi kwamba ndani ya siku chache akisharejea Brazil atakuwa amepata ufumbuzi wa kiasi hicho cha dola milioni 20 kinapatikana vipi. Wakasaini hayo makubaliano mapya yaliyoboreshwa kisha wakaagana. Baada ya Sakaguchi kurejea nchini Brazil ikabidi aanze kufanya tena miamala ya fedha kutoka kwenye akaunti yao ya benki tawi la Cayman Islands kwenda kwenye akaunti za makampuni yanayohusika ujenzi wa uwanja wa ndege Abuja na kwenye akaunti za serikali ya Nigeria. Kuanzia mwezi April mpaka Agosti Nelson alikuwa amefanya mfululizo wa miamala na hatimaye alikuwa amekamilisha kuhamisha kiasi cha dola milioni 20 kutoka tawi lao la Cayman Islands kwenda nchini Nigeria. Akashusha pumzi kwa kujipongeza kwa kukamilisha. Kule Nigeria baada kupokea kiasi chote kamili cha nyongeza ya dola milioni 20, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Abuja ukaendelea. Lakini ajabu ni kwamba miezi mitatu baadaye, yaani mwezi Novemba mwaka huo 1996, gavana wa benki kuu ya Nigeria akamwandikia tena Nelson Sakaguchi kuhusu mkwamo mwingine kwenye utekelezaji wa mradi. Gavana alimweleza Sakaguchi kwamba kumekuwa na mkwamo kwenye ujenzi wa mradi wa uwanja wa ndege Kutokana na vitendo vya ubadhirifu kwenye mradi, watumishi kadhaa wa ngazi za juu wa Wizara ya Uchukuzi na Usafiri wa Anga wametumbuliwa. Akafanya rejea kwa kumpa vithibitisho kama ambavyo habari hiyo ilikuwa imeripotiwa kwenye vyombo vya habari na nyaraka toka serikali kuu. Nani kweli, kipindi hicho Nigeria ilikuwa inanuka rushwa kweli kweli. Japo mpaka sasa bado nchi ya Nigeria ni moja vinara wa rushwa duniani. Lakini kipindi hicho walikuwa kwenye ubora wao haswa wa kula rushwa. Kwa hiyo gavana akamwambia Sakaguchi kwamba wanahitaji dola milioni 30 nyingine ili kufidia kiasi ambacho kimefujwa na watumishi wasio waaminifu. Akamuahidi kwamba kiasi hicho benki yake watafidiwa kipindi ambacho serikali ya Nigeria wanawapa marejesho na faida zao kutokana na uwekezaji. Ulikuwa ni kama mwiba kwa Sakaguchi. Lakini kwa kuhofia mradi huo kukwama na fedha alizowekeza kupotea, Sakaguchi akafanya tena sarakasi za kihasibu kwenye akaunti ya tawi la Cayman Islands na kutuma kiasi hicho kingine tena cha dola milioni 30. Lakini mwezi mmoja baadaye gavana wa benki kuu akamweleza kwamba kiasi kile hakitoshi. Anapaswa aongeze dola milioni 15 nyingine. Kama kawaida, serikali ya Nigeria wakaahidi kwamba kiasi hichi cha nyongeza kitafidiwa wakiwa wanafanya marejesho. Mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka huu 1996, Nelson Sakaguchi alikuwa ametuma jumla ya kiasi cha dola milioni 90 kwenda nchini Nigeria. Tena toka kwenye akaunti hiyo ya Cayman Islands. Ni vyema kukumbuka kwamba kiwango ambacho awali walikuwa wamekubaliana kilikuwa ni dola milioni 35 tu. Sasa kabla hatujaendelea naomba nikupe mfano mmoja hivi. Zamani sana mtaani nimewahi kumshuhudia kijana ametumwa mayai ya biashara kanunue. Amepewa kama 60,000 hivi. Akafika mahali wanachezesha kamari ya karata tatu. Kijana akashawishika kucheza, akaweka 5,000 ikaliwa. Akataka arejeshe ile 5,000 ili awe na 60,000 tena akanunue mayai yaliyotumwa. Ile 5,000 nyingine ikaliwa tena. Akapaniki maana ameliwa 10,000 sasa na mfukoni amebaki na 50,000 badala ya 60. Akaona aweke dau kubwa ili arejeshe hasara. Akaweka 10,000 ikaliwa tena. Akaweka nyingine ikaliwa tena na tena na tena na tena, mwishowe akabakia na shilingi 0 mfukoni. Naweza kutoa mifano mingi ya namna hii. Hata mfano wa vijana wetu Tanzania wanaofanya biashara ya kuuza na kununua indexes na metals mtandaoni au commodities na fedha za kigeni wenyewe hupendelea kuita kutrade forex. Unakuta anaanza wiki Jumatatu akiwa na mtaji wa dola 800. Jumatatu asubuhi baada ya kufungua positions kadhaa anapata hasara ya dola 120. Mchana anajaribu tena kufungua positions nyingine mpaka jioni. Unakuta ana hasara ya dola 80. Jumla amekula hasara ya dola 200. Anaingia kwenye kitu kitaalam chaitwa revenge trading. Yaani hali ya kutaka kukomaa na soko ili uweze kurudisha hasara yako. Matokeo yake mpaka wiki inaisha siku ya Ijumaa mtaji wote unabakia dola 0. Natoa mifano hii yote kwa sababu unaweza kujiuliza ni kwa nini Nelson Sakaguchi alikuwa anaendelea kuwapa hela serikali ya Nigeria kila mara wakija na sababu nyingine kuzidi maradufu uwekezaji ambao alikuwa anatakiwa kuufanya kulingana na mkataba walivyokubaliana. Ni namna ambavyo saikolojia ya binadamu ilivyo. Ukipoteza kidogo mara nyingi unaingia kwenye modi ya kisasi. Utataka ufanye lolote uwezalo ili hicho ulichokipoteza ukirejeshe. Kwenye juhudi hizo za kurejesha kile kilichopotea, matokeo yake unapoteza zaidi na zaidi. Ndicho ambacho kilikuwa kinamsibu Nelson Sakaguchi. Kisaikolojia alikuwa kwenye modi ya revenge trading. Akiwekeza zaidi na zaidi kwa mategemeo kwamba ataokoa kiasi ambacho tayari alikuwa amewekeza.
Nikasema kwamba mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka 1996, Nelson Sakaguchi alikuwa ametuma kiasi cha dola milioni 90 kwenda nchini Nigeria. Tusisahau kwamba fedha hizi zote Sakaguchi alikuwa anazitoa kwenye akaunti ya tawi la benki yao ambalo ni yeye pekee na wenzie wengine wawili walikuwa wanaliendesha. Wamiliki wa benki, taarifa pekee ambayo walikuwa wanaipata kuhusu mwenendo wa tawi hili la Cayman Islands ni kutoka kwenye ripoti ya mwisho wa mwaka ya ukaguzi wa benki. Kwa hiyo kutokana na Sakaguchi kuchota kiasi kikubwa sana cha fedha na kukituma Nigeria, ilibidi awaweke sawa wale wenzake wawili ambao kwa pamoja walikuwa wanaratibu tawi la Cayman Islands, yaani Octavia Valero, ambaye alikuwa anashughulika na masuala ya internal banking affairs, na Danilo Manichi ambaye alikuwa ni foreign exchange advisor. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.